Bwana, umeona kitu ambacho kina trend usiku huu, eh?
Bwana, nimekiona.
Ndio.
Kwanza niseme tu kwamba ni kitu ambacho kimsingi kinaleta uwiano na kinaleta uhalisia wa kile ambacho Harmonize kwanza amekuwa akijiita.
Ndio.
Kama ambavyo tunafahamu Harmonize anajiita Jeshi bwana, aka Tembo.
Ndio. Jeshi.
Sasa kwa upande wa pili sijui amejiitaje, unaweza kutusogeza pia.
Yes. Eh. Hii ni ya moto sasa, hizi ni za ndani na ameweza kuthibitisha ni jina ambalo kidogo watakuwa wanaendana, yani mmoja ni king, mwingine ni queen.
Mm, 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 ndio.
Last time tuliona mtu mzima Rayvanny Vanny Boy akiwa anajiita Chui, lakini pia tukaona Faivan akajiita Chui Jike au akawa anajiita inaitwaje, akawa anajiita Chui Jike.
Mm, ndio. Mm,
Sasa this time around kwa hichi ambacho ameweza kujiita Kajala kinaendana kabisa na jina la jeshi.
yeah, ndio.
Mtazamaji wetu ataweza kumsogeza na kile kitu ambacho kinazidi kutrend, lakini furaha kubwa mapema hii leo kwenda kwa timu ya Konde Gang FC ni furaha, eh? Tunajua Rayvanny wamemlima block mtu mzima Kajala.
Mm. Yeah, kwa upande wa Konde Gang FC ni furaha kwao, kwa sababu tayari wameweza kupunguza memba mmoja ambaye kimsingi ni adui kwa record label yao, tukimaanisha
Ndio. Sasa tukasema wamemfukuza kambini.
Rayvanny. Na inasemekana kwamba kwa sasa admin wa page ya Kajala bwana ni Harmonize mwenyewe.
Ndio. Ni Harmonize. Kwa hiyo sasa inabidi uwe makini endapo unakuwa unatuma DM kwa Kajala, anaweza akakulima block anytime t.
Mm, mm, yeah,
Ameanza na Rayvanny.
mm, yeah.
Maybe tutegemee wengine pia wataendelea kulima block na Harmonize ambaye anaisimamia peji ya Kajala this time around.
Tutegemee wengine pia wataweza kulimwa block kama ambavyo tumeweza kuona leo imeweza kuhappen kwa Rayvanny.
Ndio.
Na hii imeweza kuthibitika wazi kwa sababu kumekuwa na posti nyingi, lakini pia kumekuwa na comments nyingi ambazo kimsingi watu wamesema ni Harmonize ndo anashughulikia kila kitu.
Ndio.
That's why tumeweza kuona leo mapema Rayvanny akiwa anafungiwa vioo bila sababu yoyote ya msingi.
Ndio.
Kwa hiyo kwa wale ambao tunapenda tu kwanza kuwapa warning wale ambao wanapenda kuzama DM kwa mtoto Kajala wawe makini kwamba
Pengine hizo DM atakuwa anaisoma Harmonize anashirikiana na Kajala kuijibu.
kwa sasa yupo kazini Harmonize.
Ndio.
Kwa hiyo muwe makini na kile ambacho mnakifanya, hususan katika swala la kumtext mwanadada Kajala.
Ndio. Ndio.
Mm.
Pengine watakuwa wanakaa wanaijadili DM yako, wanaangalia hivi kweli amekutumia DM, tumjibuje? Anakaa Harmonize na Kajala wanakaa kikao, baadaye ndio wanapata jibu la kujibu kwenye DM.
Mm.
Kwa hiyo tuwe makini kidogo.
Ndio. Mm.
Na sasa tukiachana na hiyo, this time around tunajua sio mara ya kwanza kwa mwanamke yeyote hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania kujiita komando, eh.
Mm.
Tunajua Lady Jaydee ni mmoja kati ya watu ambao alishawahi kujiita komando, lakini mwanadada Kajala pia anaonekana anajiita komando na pengine ana deserve kutokana kwamba amekuwa akifanya mazoezi na vitu fulani kaa hizo na anajiamini kwa vitu ambavyo anavifanya.
Mm.
Pengine Harmonize alijiita jeshi kwa sababu anakuwa anajiamini kwa vitu ambavyo anavifanya.
Mm.
Lakini pia pengine jina komando limedhihirisha kwamba yeye yuko tayari jeshini sasa.
Ya kabisa.
Yuko ndani ya himaya ya jeshi. Tunajua makomando wanapatikana ndani ya jeshi.
Ya ni kabisa.
Ndio.
Kitendo cha yeye kuweza kujiita komando kwanza kinatoa tafsiri nyingi, lakini moja kati ya tafsiri tunaweza kuipata ni kwamba wawili hawa kuna kitu kwanza kinaendelea kati yao, kama ambavyo tunajua Harmonize anajiita Jeshi.
Ndio. Ndio. Ambayo tunaweza kuipata. Ndio.
Lakini pia kwa upande wa pili leo tumeweza kuona mwanadada Kajala akiruka live akiwa JIM, lakini pia akiweza kusindikiza na caption ya kwamba anajiita sasa komando.
Ndio.
Na tunafahamu kabisa jeshi na komando ni vitu ambavyo vinaendana au vinawiana.
Vinawiana. Kusema komando wanapatikana jeshini.
Mm.
Kwa hiyo tayari Kajala kasharudi jeshini kwa mtu mzima Harmonize, Harmonenga, Jeshi Tembo, CEO Lekelebo ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide.
Mm. Ya jeshini ndio.
Sasa huenda Paula tutegemee anakuja kujiita kuruta sasa hivi.
Tutegemee hilo kwa sababu pia atakuwa ni
Ni mmoja kati ya watu ambao wako jeshini pia.
yani watakuwa ni moja kati ya watu ambao watakuwa kwenye kambi za jeshi na kambi za jeshi mwenyewe Harmonize.
Ndio.
Kwa hiyo tutegemea atakuwa kuruta au tunaweza kumuita kwamba atakuwa ni mtoto wa jeshi kwa sababu anaweza asiwe katika mafunzo, lakini pia tunafahamu kwamba atakuwa occupied wanasema, au atakuwa amebebwa na jeshi mwenyewe ambaye ni Harmonize.
Ndio. Sawa, moja. Ndio. Ndio, ndio. Ndio.
Kwa hiyo tegemea kumuona akiwa mtoto wa Harmonize, lakini pia tegemea kumuona kuruta kama ambavyo umeweza kutusemea.
Sawa sawa. Sasa moja kati ya comment ambayo nimeweza kukutana nayo ni kwamba intention ya Harmonize ilikuwa ni kumdaka Paula.
Mm. Mm. Ndio.
Na pengine watu wanadai kwamba anatumia mgongo wa Kajala ili aweze kufanikisha intention yake sasa ya kumdaka Paula. Kutokana kwamba Paula bado ni mbichi, hajazaa, Na tunajua Harmonize ni kati ya watu ambao wana haja na watoto, lakini Kajala anaelekea kwenye menopause, hana uwezo tena wa kuzaa.
Mm. Ndio.
Pengine tutegemee kuona uzungu fulani unafanyika hapa, maybe labda mama anamruhusu mtoto wake kwamba kazae na mume wangu kwa sababu mimi sina uwezo tena wa kuzaa, au tutegemee kuona Harmonize anampa mimba Paula bila mama yake kutegemea. Chochote kinaweza katokea, au ni tetesi tu za mastaa wa majuu.
Mi nafikiri hayo ni maoni tu ya mashabiki, lakini sidhani kama inaweza kuwa na ukweli wowote kwa sababu kitu ambacho kwanza kilileta mtafaruku na kufanya mahusiano ya Harmonize pamoja na Kajala yaweze kuvunjika au kuharibika ni hiyo ya Harmonize kutaka kuwa karibu au kumsogelea zaidi Paula.
Ndio. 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 Ndio.
Ndio kitu ambacho last time kiliweza kuharibu mahusiano haya.
Ya.
This time around tumeweza kuona Harmonize ameweza kumwomba msamaha Paula na kuadmit kwamba alichokifanya hakikuwa sawa.
Ndio.
Lakini pia akaenda kwa mama yake na kumwomba samahani kwamba alichokifanya alikosea, na akaomba nafasi nyingine kwamba atakuwa baba bora na hawezi kurudia yale ambayo aliweza kuyafanya.
Ambaye aliyafanya.
Kwa hiyo kwa upande wangu sitegemei kuona kama ambavyo watu wamekuwa wakitoa maoni yao kwamba huenda amefanya hivyo kwa ajili ya kumsogeza tu karibu Paula ili aje ajimegee kiulaini.
Ndio.
Sasa sidhani kama Harmonize anaweza kufanya kitu kama hiko kwa sababu muda aliotumia kwanza, gharama havishabihiani na kile ambacho labda anataka akivute, kwamba yuko radhi kununua magari yenye thamani ya milioni 200, kuweka mabango, kuweka kila kitu, akatumia hela nyingi zaidi ya milioni 500 naweza kusema.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio. Zaidi ya milioni 500 tukijumlisha kila kitu ambacho amekuwa kikifanya hapa katikati, magari nini.
Alafu ya kwamba hizo hela zote azitupe tu kwa ajili ya kuweza kumsogeza Paula kwa ajili labda ya kudate naye, hapana.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo unaweza ukafikiria mbali zaidi hapo, kuna wanawake wengi wengi ambao ni wazuri zaidi ambao Harmonize kwa hadhi yake ila anaweza kawapata, lakini pia kwa pesa alizonazo anao uwezo ya ndio.
Akaweza kuzaa nao bila kumvunjia Kajala heshima. Kweli kiwango cha pesa ambacho ametumia ni kirefu, lakini pia ukihesabu muda ambao ameupoteza, most especially watu ambao wako karibu na Harmonize kwa wanasema kwamba muda mwingi anauspendi akiwa amelala chumbani. Ina maana anashindwa kufanya kazi, na tunajua pengine angeweza kutengeneza hit song hata mbili tatu, pengine mauzo yake yangeweza kwenda hata bilioni 1 au milioni 800 au milioni 700.
Ndio.
Tunajua nyimbo zake zimekuwa zinaenda sana kwa digital platform, ukizungumzia Deezer, Audiomack, Spotify, Apple Music, Boomplay na sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo amepoteza rasilimali muda, lakini rasilimali fedha pia ameweza kuitumia na rasilimali watu kwa ajili ya kuweza kuhakikisha analirudisha penzi la aliyekuwa mpenzi wake hapo awali, namzungumzia mwanadada Kajala Frida Masanja. Sasa pengine hili ni pigo kwa WCB.
Ya, hili litakuwa pigo kwa WCB kwa sababu kibiashara kwanza, au kwenye image ya biashara sio nzuri.
Ndio. Ndio.
Ndio maana tunasema kwamba inaweza ikaleta pigo kidogo.
Ndio.
Lakini
Kwa sababu kuna nguvu ambayo itaongezeka.
tunafahamu kwamba WCB ni watu ambao wamekuwa ni watu wa backup sana.
Ndio.
Wanajua namna ya kuweza kutaka mambo kama haya na kuweza kuyafanya yaonekane ya kawaida na kwenda mbele zaidi.
Sawa, let us wait and see. Mimi nategemea utakuwa na maoni yako, tunaandika maoni yako comment section. Kumbuka like, pale na kusubscribe. Tutakuwa tumesha kinoma noma. Mimi naitwa Elvis.
Mimi naitwa Bella.
Sign out.